Umesema Yanga huwa wanapoteza nini?
Wanaharibu umeme taifa, wanamaliza.
Kwa sababu gani?
Kinachocheza kieleweki.
Umeme
Kinachocheza kieleweki. Yaani shabiki wa Yanga anacheza, anaangalia mpira, yani hata jasho hatoki, yani hata furaha ile hana. Anakuja anatuuliza sisi half time huku. Jamani, sisi huku mimi sitaki kwenda kuangalia mpira. Tunaongoza ngapi huko? Sasa game ya Yanga tunamuuliza anaongoza ngapi? Muulize kafungwa ngapi? Simba ndo muulize bana kashinda ngapi?
anaongoza ngapi?
Sijui umeelewa ndugu mwandishi. Jambo hili mmetuletea sisi kuandishi, lazima tulizungumzie. Yanga mbovu, tokea washabiki watoke wachezaji kule watoke kileleni. Yaani timu itoke kileleni. Yaani washabiki wa Yanga wamechanganyikiwa.
Hawajui cha kufanya.
Hawajui hata cha kufanya. Sijui umeelewa.
Yaani kesho ndio kombe lao.
Kesho ndio lilobakia ndio kombe lao.
Ndio kombe lao.
Sasa hili kombe lenyewe atalichukua kweli kesho? Hawezi akachukua.
Hivi kati ya Simba na Yanga nani kesho ana mechi ngumu?
Yanga na mechi ngumu.
Simba ana mechi ngumu katika nchi hii. Wanaocheza na Simba ndo ana mechi ngumu. Simba ana mechi ngumu katika nchi. Anayecheza na Simba yoyote ndo mwenye mechi ngumu.
Mwenye mechi ngumu.
Ndio mechi ngumu.
Yanga ana mechi ngumu na Simba kesho.
Okay, utabiri wa pamoja kwa tawi hili la Nzasa A. Kesho mwananchi anakufa goli ngapi?
Anakufa tatu.
Anakufa tatu.
Ngapi?
Tatu.
Eh bwana mtazamaji, vizuri ni kwamba kuna shabiki wa Yanga ambaye anapatikana huku huku.